Jana, unaweza ukatuelezea kwamba kwa mtu ambaye haelewi, ambaye yuko huko mtaani, nyumbani, kwenye jamii, ambaye ana tatizo la changamoto ya akili, unaweza ukamtambuaje mtu mwenye changamoto ya afya ya akili?
Okay, tunaposema kwamba changamoto ya afya ya akili, kwa mfano, niseme kwa mfano kwamba umeshawahi kukutana na yule mtu ambaye unaongea naye kitu cha kawaida,
Mhm.
inawezekana tu labda kwa mfano umepika mboga, bahati mbaya imeungua kidogo, lakini wewe hauoni kama ile ni shida kubwa, lakini mtu akija anaona mboga imeungua, namna anavyolichukulia lile jambo tofauti na uzito wake, analichukulia jambo kwa ukubwa ambavyo mtu unabaki unashangaa, hivi ni hiki tu?
Mhm. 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 Mhm.
Au kwa mfano kwenye daladala, bahati mbaya umemkanyaga mtu, wewe vipi, unanionaje, sijui nini, yaani kwa mtu wa kawaida sasa hiyo inawezekana ikawa ni moja ya changamoto ya afya ya akili, kwa sababu huyu mtu ameshindwa kucontrol hisia zake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tumeona pale tunasema kihisia, mtu ameshindwa kucontrol hisia zake, ile mwemko yake, ndio tunarudi kwenye kihisia kwamba ameshindwa kucontrol namna ya kulisolve hili tatizo, ameshindwa kulisolve tatizo ambalo linatakiwa kusolvika, ameenda beyond,
Mhm. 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 Kama mtu ambaye ameoverreact.
ameoverreact. Hiyo tunaweza tukasema hiyo ni changamoto ya afya ya akili.
Mhm. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kuoverreact pia ni viashiria vya mtu kuwa na changamoto ya afya ya akili.
Yes. Ni viashiria. Ukioverreact kama haujawa na self control, umeoverreact, kuna vitu unaweza ukakasirika, lakini ukakasirika kupitiliza, hauna control ya hicho kitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ni changamoto, tunaweza tukasema ni mojawapo ya changamoto ya afya ya akili.
Okay. Na nini ambacho hupelekea mtu kuwa na changamoto ya afya ya akili?
Kwenye jamii yetu vitu vinavyopelekea mtu kuwa na changamoto ya afya ya akili ambavyo ni sababu ambazo ziko ni common na ndivyo ni sababu ambazo ni main reason za mtu kupelekea changamoto ya afya ya akili. Kuna msongo wa mawazo, wasiwasi, kuna ugonjwa na umri, utu uzima.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini wengine wanazaliwa nao, ni genetic, yes.
Oh.
Kuna wengine wanazaliwa, kuna watoto ambao wana changamoto ya afya ya akili ambao wamezaliwa nayo, ambao tunasema mwenye utindio wa ubongo.
Mhm.
Yes. Kuna autism wale, au hizo ni changamoto za afya ya akili ambazo mtoto anakuwa amezaliwa nao au mtu anakuwa amezaliwa nazo.
Mhm.
Kwa hiyo hivyo ndo visababishi. Na hivyo visababishi vinatokana na nini?
Mhm.
Hivi visababishi vinatokana kwa jamii yetu sasa hivi na mazingira yetu ya sasa hivi ambavyo tunaishi, lifestyle zetu zinatokana na namna ambavyo kwanza teknolojia imekuwa,
Mhm. Mhm.
watu wana access ya kupata information kwa ukubwa tofauti na kipindi cha nyuma ambavyo hizi social medias na electronics devices ambazo zinatupa taarifa kwa haraka zilikuwa hazipo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uchumi, masuala ya uchumi, watu sasa hivi wana struggle kwenye masuala ya uchumi. Mtu anaona sasa mwenzangu amepata hiki, mimi mbona sina?
Mhm.
Kwa hiyo anaendelea anajikuta anaingia kwenye msongo wa mawazo, anajikuta akishaingia kwenye msongo wa mawazo ukiwa ikizidi, anajikuta anapata changamoto ya afya ya akili, pia anakuja anapata ugonjwa wa afya ya akili, tunamuita huyu ana ugonjwa wa afya ya akili. Kwa hiyo hivyo ndio ni sababu ambazo zinapelekea uwe na yani ni sababu ambazo zinapelekea sababu ya changamoto ya afya ya akili.
Mhm.
Yes.
Umezungumza kuhusiana na mtu kuzaliwa na changamoto ya afya ya akili.
Kwa mzazi ambaye anatutazama sasa hivi, ambaye pengine haelewi kama mtoto wake anayo changamoto ya afya ya akili, huyo anawezaje kujua kama mwanae ana changamoto ya afya ya akili? Maana tuna watoto ambao wana vitabia ambavyo haviko kawaida.
Yeah, ni kweli.
Mtoto ni mdogo lakini ana overreact, anaweza akafanya kitu ambacho wewe mtu mzima ukaji. Kwa hiyo dada Diana, kulingana na ulivyoelezea hapo awali, ningetamani pia kufahamu na pia mtazamaji wetu.
Ndio. Afya ya akili ina msongo wa mawazo uliokithiri. Changamoto ya afya ya akili, wasiwasi, sonona. Afya ya akili, visababishi vingine ni tunasema umri wa utu uzima, magonjwa na mengine kadhalika. Sasa hivi vinasababishwa na kitu gani? Hivi ambavyo nimevitaja, wasiwasi, kutokujikubali na kujiamini, vinasababishwa na kitu gani? Tunarudi vinasababishwa na lifestyle yetu ambayo tunaishi. Maisha yamebadilika sana sana sana. Watu wanapata information, taarifa kwa ukubwa. Sasa hivi kuna vyombo vya habari, kuna mianya mingi ya kupata taarifa. Sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji, ni kile kijiji kweli kwamba dakika moja kitu kimetokea sehemu fulani umeshasikia na umekijua.
Yeah.
Hiyo pia ni inapelekea sasa mtu anaanza kuona vitu vinavyoendelea duniani. Kama ni kijana anaona vijana wenzake wenye miaka 25, 20, 30, mtu ana mafanikio makubwa ambayo yeye ni ndoto yake ile kuifikia. Hiyo inaweza ikampelekea kuto kujiamini, kujiona hatoshei, kujiona bado, lakini asijue kwamba ile ni process, wamefika pale ni mchakato. Kwa hiyo huyu asipoangalia anaweza akajisababishia changamoto ya afya ya akili kwa situation kama hiyo. Wengine mahusiano, mtu tu anakuwa hajiamini, anaona nikaa naachwa kesho, anajipa wasiwasi mwenyewe. Ule wasiwasi unaweza ukapelekea ule wasiwasi sasa, ule wasiwasi ukizidi, na nini, msongo wa mawazo, ikiwa asipoweza kucontrol hiyo msongo wa mawazo, wasiwasi, asipoweza kucontrol, ndio inapelekea mtu anapata changamoto ya afya ya akili. Unaona tu mtu unamwambia za asubuhi, kwani ilikuwa lazima kusalimiana? Kumbe mwenzako ana mengi huko, ana wasiwasi kwamba jana sikupokea simu ya blaza fulani, leo hivi nitapata message ya aina gani, ana wasiwasi. Sasa ule wasiwasi na nini inaweza ikampelekea huyu mtu akapata changamoto ya afya ya akili. Lakini wengine ugonjwa, kama tumesema ugonjwa, kama tunavyojua ugonjwa sio hali ya kuifurahia. Ni hali ya uchungu, ya kuna wengine ni ugonjwa wa muda mrefu. Kuna ugonjwa ambao mtu anakunywa dawa maisha yake yote. Kwa hiyo ile inaweza ikamwathiri kisaikolojia, kujiona kwamba kuchoka na kukata tamaa na kujiona kwamba hafai tena kuishi, na akapata msongo wa mawazo uliokithiri ambao hawezi kucontrol. Pia inaweza kumpelekea kupata changamoto ya afya ya akili, kwa sababu hata wale watu ambao wanamzunguka yule mgonjwa pia wanaweza wasijue namna ya kumtreat huyu mgonjwa, wasijue na the situation ambayo mgonjwa anapitia, wakaona tu ni kitu cha kawaida, lakini wasijue kwamba huu ugonjwa unaweza ukampelekea changamoto ya afya ya akili. Huyu wanaweza wakauguza ugonjwa huu, kumbe wanazalisha ugonjwa mwingine ambao unakuwa kuna muda ambao kupona kwake ni asilimia ya kupona kabisa ni ndogo, ila labda tu ni kupunguza ule ugonjwa. Nyingine tumesema Uchumi tumeshaiongelea, mahusiano tumeshaongelea, lakini kuna kurithi.
Mm.
Kurithi ni mtoto anaweza akazaliwa, ni wale watoto ambao wanazaliwa na kichwa kikubwa,
Okay.
wengine mgongo wazi, wengine mtoto anazaliwa anakuwa na autism, sijui kwa Kiswahili vizuri kizuri ni nini.
Mm.
Kwa hiyo hivi vyote, huyu mtoto wa autism asipopata tiba haraka chini ya miaka 5, akiendelea hivyo inaweza kampelekea hata kuwa kwenye utu uzima wake akawa na changamoto ya afya ya akili.
Yeah. Umezungumza kwa habari ya mahusiano kwamba kuna watu wako kwenye mahusiano na wanapitia hiyo afya ya akili, wanakuta kuna mtu tu amegombana na mwenza wake, akienda ofisini basi ofisi yote chungu. Kwa hiyo hilo ni janga kubwa na inahitaji watu kutambua pia wakapata tiba sahihi.
Yeah. Ni kweli. Yeah. Ni kweli. Samahani, kabla hujaendelea, nimekumbuka umri, nilizungumzia kuhusu umri, utu uzima.
Mm. Mm.
Utu uzima kwenye umri ukiwa mkubwa ya miaka 70, 60 na kuendelea, tunaona jamii zetu, mtu akiwa kijana anakuwa na nguvu, anafanya kazi,
Mm. Mm. Mm.
lakini na watu wanakuwa na watu wengi wanaomzunguka. Kama akiwa na miaka 30, labda alishakuwa na familia, atakuwa na watoto, atakuwa na mke, lakini kadri umri unavyozidi kwenda, huyu mtu anapoteza wapendwa wake.
Mm. Mm.
Anaweza akawa labda na familia, akawa na baba, baba akawa hayupo, kupoteza watu wanaokuzunguka, wapendwa wako wanaokuzunguka.
Mm. Mm.
Huyu mtu anaweza akapoteza baba, unaenda anapoteza mama. Huu wote ni uchungu, kumbuka.
Mm. Mm.
Anaenda anapoteza huyu, marafiki.
Mm. Mm.
Unashangaa unajikuta unafika umeshastaafu na miaka 60 na kuendelea. Wale marafiki ambao ukipata tatizo ulikuwa ni haraka kupigia simu hawapo. Na hawapo sio kwamba wamesafiri, ni hawapo, wamefariki.
Hawapo tena. Hawapo. Mm.
Kwa hiyo hili sasa, huo umri unafika umri una mke au mume, kama bado wapo, kama bado yupo mwenza wako ndo unakuwa naye, lakini wengi wanakuwa marafiki, watu wa karibu, wale mtu ambao nimekwazana na mke naenda kumkimbilia, mara nyingi wanakuwa hawapo, wamefariki, wametangulia mbele za haki. Na watoto pia sasa wamekuwa wameshakuwa wana miji yao.
Mm.
Sasa mpaka aje akusikilize au aje amsikilize mzee inachukua muda, na wazee wengine wanaona kama wanawasumbua watoto, mwache, ana familia na nini.
Mm. Mm. Okay.
Sasa ule upweke wa kukaa peke yake, anapata msongo wa mawazo, anawaza, inakuja inapelekea changamoto ya afya ya akili.
Mhm.
Huyu mzee anakuwa na afya ya akili kwa sababu upweke na maumivu.
Mm.
Wengine ni kuto kufikia malengo. Umri wa uzee wengi, haswa sisi kwenye nchi ambazo zinazoendelea, wengi wao kama sasa hivi sisi tuko vijana tuna ndoto, na ndoto ya hiki na ndoto ya hiki na ndoto, lakini kumbuka hapa tuna ndoto, miaka inaenda, miaka inaenda, unakuja kujikuta nguvu hauna tena.
Mm. Ndoto na matarajio. Mm. Mhm. Mhm.
Maana ukiwa kijana huwezi, unakimbizana, lakini ukiwa mzee huwezi kukimbizana kama ukiwa kijana.
Mm.
Unajikuta sasa majukumu na kila vyote ambavyo vinakuzunguka vimekusababisha usifikie yale malengo.
Mm.
Kule kukubali kwamba sijafikia, lakini pia ni maisha, namshukuru Mungu nimeishi.
Mm. Mm.
Kule kukubali, kuto kukubali kwamba sijafikia yale malengo. Na kumbuka ukiwa mzee, muda wa kujikosoa, kwa sababu nguvu tunakuwa hatuna tena. Kwa hiyo muda wa kujikosoa na kuanza upya mara nyingi inawezekana, lakini mara nyingi mtu anaona amepoteza, yani muda haupo wa kujikosoa na kuanza tena.
Mm. Mhm.
Sasa hapa ndo anaanza kusahau, anaanza kuona vitu ambavyo havipo.
Mm.
Utashangaa tu umeniita, ehe, kumbe hajaitwa, ni mawazo.
Absolutely. Mm.
Namsikia fulani ananiita, ehe.
Yeah.
Huyu anasema nasikia fulani ananiita, wanasema ah, huyo bwana, ndo wanaanza kuchukuana kupelekana kwa waganga.
Mhm.
Kumbe ni changamoto ya afya ya akili ambayo imepelekea sababu iliyopelekea hapo ni upweke na kutokukubali kwamba sijafikia malengo.
Mm. Kabisa.
Asante Mungu, umenipa maisha marefu, nimeona watu, nimeona wajukuu, nimeona watoto. Hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho sababu ambazo wazee wanapitia changamoto ya afya ya akili. Hiyo ni sababu moja kubwa sana kwa wazee. Hiyo ndio nilikuwa nataka kuongeza, kwa sababu katika yale ambayo niliorodhesha hii sikuweza kulidavua kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo nilichojifunza hapa katika maelezo yako ni kwamba pia hata kushindwa kuprocess vitu vizuri kunaweza kukapelekea mtu kuwa na changamoto ya afya ya akili.
Yes. Absolutely.
Kwa mtu anakuwa anapitia vitu vingi peke yake na anashindwa kuviprocess. Matokeo yake anajikuta kwenye wakati mgumu, ndio hivyo kuongea peke yako. Wakati mwingine kucheka. Tunajua mtu anataka cheka tu. Yaani yeye anachekaga tu. Hata kama kitu hakichekeshi anacheka. Kuna mwingine kulia, si ndio? Mtu analia for no reason.
Yeah, kulia for no reason. Yeah, mtu sio for no reason. Sengine sababu, yeye sababu anaiona. Sio for no reason. Yeye sababu anaiona.
Ehe.
Lakini kwa umri wake na kwa utashi wake, tunategemea kwa umri wake, umri unaendana na utashi.
Hawezi kuitafsiri. Mm.
Kwa utashi wake, kwa kitu hiki tunategemea angeweza kukisolve.
Mhm.
Sio mtoto wala sio lakini sio kwa hiki analia.
Sio kwa kulia. Mm.
Unaona? Hiyo ndo hiyo pia ni changamoto ya afya ya akili kwa kweli.
Mm.
Ni kikubwa ni kukosa ability ya kusolve matatizo.
Mm.
Ile nisemeje? Kukosa uwezo wa kusolve matatizo umepungua sana.
Mm. Mm.
Kwa nini umepungua? Ni kwa sababu ya lifestyle imebadilika kwa kiwango kikubwa sana, tofauti na wazee wetu wa zamani.
Mm.
Changamoto ya afya ya akili ilikuwepo, lakini sio kwa ukubwa wa namna hii kama sasa hivi, ambapo ukishika tu simu yako unapokea taarifa nyingi ambazo mwingine hana uwezo wa kuzichuja zile taarifa.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa anabaki anachanganyikiwa.
Mm. Mhm.
Akibaki anachanganyikiwa, ili linaingia linaingia linaingia, linamwathiri kisaikolojia.
Mhm.
Anabaki hana chaguo, kila kitu anakitaka, hana chaguo, inampelekea anapata changamoto ya afya ya akili.
Mhm. Mm.
Sasa mtu anakuwa kwa sababu kila kitu anakitaka, huyu kachanganyikiwa, huyu kachanganyikiwa.
Mm.
Kwa sababu gani? Information, tuna mianya mingi sana ya kupata taarifa kwa ulimwengu wa sasa hivi, haswa kwa vijana.
Mm. Mm.
Vijana wengi wanapitia changamoto ya afya ya akili kama nilivyosema, kwa kujikompea na watu wengine, kujilinganisha, kujifananisha na watu wengine.
Kujilinganisha, kujifananisha. Mm.
Kimsingi unatakiwa ujifananishe wewe na wewe, wewe wa jana na wewe wa leo, lakini mtu anajifananisha yeye na mtu mwingine.
Mm. Mm.
Tunasema all human are equal but unique.
Mm.
Sisi tuko sawa, lakini tumetofautiana. Kila mtu ana uspecial wake, ana upekee wake.
Ana upekee wake. Mm.
Sasa usipojua hilo litakusumbua, utaanza kujifananisha na mtu mwingine.
Mhm.
Hilo ndo kubwa kwa vijana na inapelekea changamoto ambayo inapelekea athari kubwa sana, athari kubwa sana.
Mm.
Kwanza tunakosa nguvu kazi ya taifa.
Mm.
Nguvu kazi ya taifa sio tu watu wenye nguvu, hata tunakosa ile watu wenye akili ya kufikiria na kupambanua mambo.
Mm. Wewe usiokuwa na ability ya kutatua pia changamoto.
Yes, hatuna ability ya kupambanua mambo na kuyatatua. Sasa hiyo inatupelekea sasa hata thinking capacity yetu inakuwa ni ndogo. Watu wanakuwa hawafikirii vile inavyopaswa kufikiria jambo.
Mhm.
Yes, kwa sababu kama nilivyosema awali, lifestyle imebadilika sana.
Mm.
Yeah.
Sawa. Asante sana mtaalamu wa afya ya akili. Mm.
Nilikuwa nazungumzia kwamba athari kwenye jamii, kwanza tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Kama tulivyosema awali, ufikiri umepungua na namna ya kutatua matatizo, changamoto, namna ya kutatua changamoto, ability ya kusolve changamoto umepungua. Kwa hiyo hata watu wanavyoenda kutunga sera kwa ajili ya nchi, watu wanavyo maana mule mule kuna wale watungaji sera ili ziwe implemented huku chini kwetu, wakiwa na changamoto ya afya ya akili, sasa hata huku sera zetu sisi zitakuwa hata huku sisi chini zile sera sasa baada tukija kwenye kuimplement, unaona kutakuwa kuna ugumu kwa sababu walio form hizo sera wana changamoto ya afya ya akili.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Ehe. Kwa hiyo hapo unaona kabisa kwamba taifa kama taifa itakuwa taifa ambalo halipigi hatua mbele, itakuwa taifa dhaifu.
Dhaifu. Mm.
Lakini pia kuna athari kwenye jamii.
Mm.
Kwenye jamii, unajua sisi tuna ujamaa sana,
Mm.
haswa sisi mataifa ya Afrika tuna ujamaa. Kwa hiyo ujamaa wetu inaweza ikaathirika kwa sababu ya changamoto za afya ya akili. Kwanza lazima tujue ili tuishi pamoja na hao wenzetu ambao wamepata changamoto ya afya ya akili, ili ule ujamaa wetu usife.
Mm.
Maana kama haujamfahamu na hujajua hii ni tatizo la changamoto ya afya ya akili, tutakuwa tuzikani sasa. Maana tutakuwa hatuwezi kuachilia mambo.
Mhm.
Kumbe mwenzako ana changamoto ya afya ya akili, umemsalimia hajakuitikia, ni kuna vichocheo ambavyo vime stimulate ile mood yake ya wakati huo, kwamba sasa hizi mama fulani
Mhm. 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 Sijaziandika.
sijaziandika, wewe unashangaa vipi, mbona jana tulikuwa tunasalimiana na hakujatokea chochote.
Ya, ya nikatie kidogo, niliwahi kukutana na mtu ambaye nilimsalimia shikamoo, akaniambia kuwa yako pate yako. Yaani unajiuliza why was that?
Sasa yeah, unaona kama hivyo yale mahusiano yetu ya kijamii yanaweza yakawa hafifu kwa ajili ya changamoto ya afya ya akili.
Mm. Mhm.
Hiyo ni athari kubwa sana, kwa sababu kama hivyo unamsalimia mtu mzima, unamheshimu, unamwambia shikamoo, anakuambia kuwa yako ufanye kuwa upate yako.
Mm. Kuwa upate yako.
Kwa sasa huyo inawezekana ikawa ana vitu moyoni, inawezekana ikawa alikotoka, inawezekana ikawa hana vitu moyoni, lakini ana hivi viashiria vya changamoto ya afya ya akili ambavyo alikotoka kuna mtu ameiwasha ile switch,
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Ameweka the button on.
ile imeenda kustimulate vile vichocheo
Imeenda kuamsha yani.
imeenda kuamsha vile vichocheo ambavyo havitaki kuamshwa.
Mhm.
Kwa hiyo bahati mbaya ukakutana naye, unamwambia shikamoo, anakuambia kuwa yako ufanyeje, kuwa upate ya kwako.
Kuwa upate ya kwako.
Sasa wewe utaondoka umeumia, kesho hutomsalimia tena.
Yeah. Mhm.
Mahusiano hayo yanavunjika wakati ya kitu kidogo, kwamba tungetambua kwamba wewe amekusalimia, lakini kama unajua hivi viashiria vya changamoto ya afya ya akili, utakaa utajiuliza, labda kwa alikotoka kuna mtu amemkwaza, ukasamee, ukaliachilia, ukaenda mbele. Kesho mtasalimiana kama sio nyinyi ambao mmepitana leo.
Mhm.
Unaona eh?
Mm.
Sasa kwa hiyo changamoto ya afya ya akili inaathiri kwa kiasi kikubwa sana jamii yetu na maisha yetu ya kila siku, hata ndani ya familia.
Mhm.
Mtu msipofahamiana vizuri na usipojua mwenzako ni kitu gani ambacho ukikibonyeza hiyo button, ukibonyeza mwenzako anakuwa sio huyo tena, anakuwa mwingine.
Mm. Mm.
Mtakuwa mnagombana, ndoa zitavunjika kila siku, watoto watakuwa
Kila siku. Mm. Na pia tunapoteza marafiki kwa sababu ya hizo hizo.
exactly, watoto wanakuwa wanaishi maisha magumu, yuko kwa bibi, yuko kwa baba, yuko kwa nani.
Mm. Mm.
Tunasema Jamii nzuri au taifa lenye nguvu linaanzia kwenye ngazi ya familia.
Mhm.
Sasa kwenye ngazi ya familia lazima tuwe makini ya ili hii changamoto isije ikafanya tukapata taifa lenye taifa dhaifu.
Mhm. Mhm.
Yes. Kwenye ndoa mtu mmeoana wadogo, mtu anakuja, yani mwanaume anapenda mwanamke ambaye niko submissive, si ndio?
Mhm.
Sasa naomba ni nani mfano wa kwenye ndoa. Sasa mfano binti kaolewa miaka 26, 25.
Mhm.
Ehe. Kaolewa na kaka mwenye miaka 30, 32. Eh, baby, narudi. Sawa mume wangu, yuko hapo. Yaani very submissive.
Mhm.
Ehe, very humble. Aka kabinti. Lakini anavyozidi kukua, unajua sisi wanawake tunabadilika. Tuna akili zetu zinakuwa kila siku zinabadilika kukua. Wanawake tofauti na wanaume. Kwa hiyo huyu mrembo, huyu msichana, huyu bibi harusi wetu, bwana harusi asipojua kwamba kuna vipindi hapa katikati vya kupitia, kwamba huyu mke wangu kuna vipindi atavipitia. Sasa hivi ana miaka hii, akifika miaka 40 sio huyu wa sasa hivi, sio huyu bibi harusi ninayemwona anameremeta sasa hivi, nitamuona yuko kwenye vision ya kitu kingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ehe. Na huyu tena ata develop tena, akili itakuwa na itakomaa tena, itakuwa ni mtu mwingine.
Mhm.
Huyu baba asipojua kwa kweli hivi haya mabadiliko ya huyu mama yanaweza akamfanyisha akapata changamoto ya afya ya akili, kwa sababu atashindwa kuhandle, ataona mbona sio yule niliyomuoa, mbona sio yule bibi harusi wa mara ya kwanza niliyemuoa ambaye yuko nikipiga simu anapokea kwa wakati, nikifika movie nipitie nichukue movie gani, mnakaa mnaangalia movie pamoja.
Mm. Mm.
Huyu mama akishapata watoto wawili akili haipo tena kwenye movie, lakini baba bado anaitaka ile ya kukaa kwenye movie, lakini huyu mama akili kule haipo, ipo kwa watoto.
Mhm. Mhm. Ipo kwa watoto. Mhm.
Haya mabadiliko lazima kwenye ngazi ya familia tujue kuyabeba, tujue kuendana nayo ili kuepuka changamoto za afya ya akili.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mtakuwa mnaishi humo ndani kama hamjaweza kuchukuliana na mabadiliko, mtakuwa mnaishi lakini kumbe kila mtu ana changamoto ya afya ya akili ya kivyake, mpaka bomu inakuja kulipuka, sijui huko ndani kutakuwaje.
Unakuta mume ana changamoto na mke ana changamoto na hakuna mtu anakubali kwamba ana tatizo.
Exactly, kwa sababu ya mabadiliko ya sisi binadamu tunabadilika, hasa wanawake tunabadilika. Unaolewa huko hivyo, ukipata mtoto unabadilika, akili inahamia kwa mtoto. At the end na wewe unataka kurudi kwenye chati sasa, uko hapo watoto wamekuwa wameshaenda shule, sasa uko mwenyewe, sasa unataka kurudi kwenye chati, baba naye kashachoka huko.
Mhm.
Sasa ndio pale unaona huyu mama mtu mzima, unaona anatembea na watoto.
Mhm.
Mbona jamani, aibu sasa, jamani, mbona aibu unaona? Mbona aibu unaona mimi?
Mm.
Huku kipindi ambacho baba anamhitaji, yeye yuko na watoto.
Mhm.
Kipindi ambacho baba sasa ameshachukua options zingine, inawezekana bana kando nini, mpango wa kando na nini, na huku ameshaona huyu mke wake sasa basi hawezi labda kubadilika. Huyu mama sasa ameshalea watoto wake wamekuwa, kama baba hatojua kama hiki kipindi ni mama anakuwa akili ya kisaikolojia, akili yake inakuwa kwa watoto.
Mm. Mhm.
Akijua atajua namna ya kuchukuliana na mke wake, lakini asipojua ndio hivyo atatafuta njia mbadala, alternative nyingine.
Mhm. Alternative nyingine.
Huyu mama anafika umri kwamba nimemaliza, watoto wamekuwa, sasa nataka kurudi kwenye chati, nimtafute mume wangu yuko wapi, hamuoni.
Mhm.
Yupo lakini hayupo.
It's no longer exist.
Kiakili hayupo na yeye, nimtafute yuko wapi, hayupo na yeye. Ndio huyu na huyu mama pia anatafuta mbadala.
Mhm.
Akitafuta mbadala, mama kinogewa kule, huyu baba sasa kule sasa kashachoka, kama ndio pressure imeshaanza sasa, kama ndio sukari imeanza sasa, sasa anarudi nyumbani.
Mm. Mm.
Akirudi nyumbani anaona, sasa huyu bibi harusi wangu wa kipindi kile mbona sio huyu tena? Anaona tena sasa mama naye huko kashatafuta njia yake mbadala, naye huko yuko.
Mm.
Kwa hiyo Vitu hivyo vidogo vidogo lakini vikubwa sana kwenye familia, lazima tuangalie namna ya kuendana navyo na vya kukabili ili kuepuka changamoto ya afya ya akili.
Nashukuru sana. Mpenzi mtazamaji wa MbughiTV, ninatamani kama mtaalamu wetu wa afya ya akili tungekuwa na muda wa kutosha akaendelea kutuelezea kwa kirefu zaidi, maana tumekuwa na mada ambayo ni very sensitive ambayo inaleta majibu pia kwenye jamii zetu ambazo tunaishi na mama ambaye anatuzunguka kila siku. Kwa niwaombe tukutane tena wakati mwingine, same place same time, kwa ajili ya mwendelezo wa kipindi chetu cha changamoto ya afya ya akili. Karibu sana Diana, nafurahi sana kuwa na wewe leo na tumekuwa na wakati mzuri sana na natumaini tutaendelea kujifunza zaidi next time.
Asante. Na mimi pia nashukuru kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.